Goodwill na jamii.
You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Love is everywhere, so much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside of me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 Ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. I just love the way you make me feel. Every time you come around, you breathe life into my soul, and I promise that I'll try throughout the year to keep your spirit alive. 'Cause in my heart it never dies. Oh, Ramadan, oh. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan.
Lengo la kufuturu pamoja ni kuthamini mchango wenu katika taasisi yetu ya Goodwill and Humanity Foundation kwa namna moja na nyingine. Ndugu zangu, tumewaita hapa kwa kutazama ubinadamu bila kubagua dini, kabila, taifa au mkoa, kwa sababu sera yetu sisi kama Goodwill Foundation ni utu na ubinadamu, Goodwill and Humanity. Ndugu zangu, hapa mlipo mpo katika makao ya watoto inayoitwa Goodwill Children Home, ambayo kituo hicho kiko chini ya taasisi ya Goodwill and Humanity Foundation. Taasisi ya Goodwill and Humanity Foundation imeundwa kwa lengo la kusaidia mayatima, wazee, wagonjwa, walemavu na makundi yote ya wasiojiweza. Ndugu zangu, Siku ya leo tumewaita hapa ili kutoa kauli ya kulaani vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na kina mama, na kulaani kuiambia ulimwengu kwamba taasisi ya Goodwill and Humanity Foundation haihitaji na inalaani ndoa za jinsia moja. Ndugu zangu, moja katika huduma tunaotoa sisi kama Goodwill, tuna huduma inaitwa Safe House, kuhifadhi watoto waliopotea na watoto waliofanyiwa ukatili. Sisi tuna afisa ustawi maalum wa kuambatana na maafisa wa serikali kuwapeleka mahakamani wale wote ambao wanafanya ukandamizi dhidi ya watoto. Kesi yoyote hapa Tanga inayomhusu mtoto aliyekandamizwa, mtoto anakuwa tu katika makao ya Goodwill Foundation, na Goodwill inatoa mchango wake kushirikiana na serikali kuhakikisha mtoto anapata haki zake. Ndugu zangu, kuna watoto wanaletwa hapa wamekatwa masikio. Kuna watoto wanawekwa hapa wanakamatwa mikono na kumiminiwa nylon iliyochomwa kwa moto. Kuna watoto wanaletwa hapa wamekatwa sehemu moja ya mdomo wake. Kuna watoto wanaletwa hapa wamevuliwa nguo na kumiminiwa nylon na kubabua ngozi ya mwanadamu. Hivi vitendo vinasikitisha sana. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono kauli ya serikali ya kukataa ukandamizi dhidi ya watoto kwa sababu ni jambo hatari na hata dini yetu ya Kiislamu imelaani. Ndugu zangu, wanadamu una nafasi kubwa sana katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo leo tumetoka kwenu kuiambia dunia ya kwamba ukatili dhidi ya watoto haiwezekani na ndoa za jinsia moja hazikubaliki. Hatuko tayari kuwa na taifa ambalo limejawa na mashoga. Hatuko tayari kuwa na taifa ambalo lina wanawake wasagaji. Hatuko tayari kuona vitu namna hiyo. Tunalaani na kusema Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki.
Ana dharura, badala yake amewakilishwa na afisa tarafa ya Ngamiani Bi Mwanaidi yupo hapa kwa niaba ya katibu tawala wa wilaya. Kwa muda huu sasa tungeomba tukae kimya kabisa ili tuweze kusikiliza yanahusiana na jambo hili lilotukusanyisha hapa.
Niko hapa namwakilisha katibu tawala wa wilaya ya Tanga. Amepata dharura, ameniambia nije. Kwanza kabisa niwapongeze taasisi hii kwa shughuli hii mlioandaa. Mmefanya jambo jema sana. Pia nawashukuru sana kwa mwaliko huu. Ofisi ya mkuu wa wilaya iko pamoja na nyie. Mnachokifanya ni jambo zuri katika jamii yetu. Niwasisitize wazazi na waliohudhuria katika hafla hii tutoe taarifa, tuhamasishane kutoa taarifa kupinga vitendo vya ukatili katika jamii zetu. Hali sio shwari. Kwa hiyo tukiona huko mtoto anafanyiwa vitendo vibaya, hata kama sio mtoto wako, ni vizuri ukatoa taarifa. Tuwe na sauti moja.
Mama lazima alindwe, kwa sababu kumlinda mama ni sawa na wametoka kwenye mapaja na mikono ya mama zetu. Lazima watu hawa walindwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chuki yake pale anapojeruhiwa mwanamke, anapojeruhiwa mtoto, huwa ni kubwa zaidi kuliko anavyochukia kwa dhambi yoyote nyingine anayowasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kwa majina naitwa Consolata Alois Mgumba, mlezi na msimamizi wa makao ya watoto Nyumba ya Furaha au Casa de la Joya pale Laskazoni. Na mimi ningependa kuunga mkono walichoongea mashehe hapa, alichoongea dada pale kwa niaba ya serikali kwamba Jamii ipunguze ubinafsi. Matatizo yanayotupata yanasababishwa na ubinafsi. Kila mtu anajifikiria mwenyewe peke yake bila kufikiria aliyeko pembeni. Lakini pia turudishe moyo wa kujali, kumwangalia mwingine na kumfikiria mwingine kama ambavyo Mwenyezi Mungu anatuambia kila wakati. Tuna watoto yatima, tujiulize zamani kwa nini hawakuwepo. Tumetengeneza haya mabweni na majumba ya kuwatunza, lakini si familia. Tuache kuogopa wajibu wetu. Ni mtoto wa kakako, wa dadako, mlee. Ongea na jamii yako, tuwalee. Kusema ukweli, hiki ni kituo ama ni mahali pa mwisho ambapo mtoto anafika baada ya kuangalia sehemu zote, hakuna nafasi, hakuna bibi, hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna watu wa ukoo. Nakumbuka mimi kwamba huko nyuma kina bibi, mama akifa walikuwa wananyonyesha. Kwani sisi tumeshindwa nini hao watoto kukaa nao wakajua mimi ni nani, nimetoka katika ukoo gani, jamii yangu inataka nini? Baada ya hapo ndio aweze kujua mimi ni wa taifa hili, taifa linataka nifanye nini. Lakini tuzingatie maadili. Hii ni dalili ya kwamba tunaishi tukizimua. Nitatolea mfano kwamba hiki kinywaji ni kikali, wacha nitie maji. Kulaani inasema maneno makali, ina sheria kali, kwa hiyo unazimua maji iwe rahisi rahisi, kunywa ilivyo. Inakwambia jali yatima, jali heshimu, kama ni mama heshimu mume. Tuheshimu kitu kinaitwa familia. Kuvunjika kwa familia, wanaoumia ni watoto. Tufuate maadili haya na imani hii, na itapungua ukatili dhidi ya watoto na akina mama. Haya mambo ya ushoga, akina mama hamtaki kuishi na waume, eti unasema nanyanyasika, unalea peke yako, anaonja upendo wako peke yako, hajui kama kuna baba ambaye anatakiwa ni mrespect. Na yeye anapokuwa anakuwa hivyo. Akina baba tuwape upendo akina mama ili wakae pamoja na sisi, tuwalee watoto pamoja. Watoto tulionao katika makao sio kwamba ni yatima, ni watoto waliotelekezwa, waliotupwa, waliodharauliwa, waliosahauliwa. Yatima maana yake nini? Wakati bibi yupo, babu yupo, mjomba yupo, shangazi yupo, tunaepa nini? Sisi sote ni marehemu watarajiwa. Mambo haya yatapungua ikiwa kila mmoja kwa hatua ya kwanza unayoipiga na unapoenda kuswali unafikiria wajibu wangu ni nini. Kwa kufikia hapo naanza kusema na
Mimi ni washukuru nyote ambao mmehudhuria katika jambo hili. Kabla ya yote niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi tena taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi taasisi ya Chawa Mama ambayo inajihusisha na kuzisemea kazi zote za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeona tujumuike nanyi katika jambo hili. Jambo hili kwetu sisi pia latuhusu kwa sababu ni wazazi, tuna watoto. Kivyovyote vile tukaona tusilikwepe, tuje tuungane nanyi. Moja, kama taasisi ya Chawa Mama mkoa pamoja na wilaya, tumekuja na kauli kwanza ya kupinga vitendo vikali kabisa vya masuala ya uoaji ama kuoana kwa jinsia moja. Tunalani na tunasema kwa wilaya ya Tanga pamoja na mkoa wake, hatutapenda wala hatutapendelea kuona vitendo hivi vina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu ambao mmealikwa na ndugu yetu kwenye kituo hichi, na bila kusita, bila ya kujua hali ya hewa ilivyo, mkakubali kuweza kuitika wito wake. Kwanza mmempa faraja na yeye naye amefarajika, na Uislamu unataka hivyo na hata dini nyingine inataka hivyo. Anayekuita basi muitike. Mimi nimesimama kusapoti yote yaliyosema, unyanyasaji, Kulaani vitendo vya watoto kufanywa, yote nimeungana nayo mkono. Cha kukiongezea ni kwamba tumetoka katika hofu ya Mungu. Wale ambao wanawadhalilisha kina mama wametoka katika hofu ya Mungu, na wale ambao wanawanyanyasa watoto wadogo wametoka katika hofu ya Mungu, na wale ambao wanaoana ndoa za kijinsia wametoka katika hofu ya Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ukimtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umemtii Mwenyezi Mungu. Na Mtume asema mal'unun man amila biqaumi Lut, mal'unun ni mwenye kulaaniwa, man amila biamali qaumi Lut, mwenye kutenda matendo ya qaumi Lut amelaaniwa. Kitendo cha laana kimetajwa sana. Laana ni kuepushwa na pepo ya Mwenyezi Mungu. Laana ni kuepushwa na kuonana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa leo jinsia wanaoana na sisi tunakiunga mkono, ulimwengu tunapeleka wapi? Sisi wenyewe tunakwenda wapi? Tumekimbia nini hapa duniani? Tutafikia hatua gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ndugu Waislamu na ndugu zetu wale ambao ni Kristo ambao wameungana katika jambo hili kuja kumsapoti ndugu yetu Darus ambaye ameanzisha kituo kitukufu hichi cha kuweza kulea watoto kama hawa, thawabu nyingi anazipata, na wale wanaomsaidia nao wanapata chumo pale pale ndani yake. Tunawashukuru nyote ambao mmemuunga mkono Bwana Darus katika iftari ya saa hizi na kuja kusikiliza kilio chake ambacho amekiandaa cha kauli mbiu ya kulaani vitendo vibaya wanavyofanyiwa mama zetu na vitendo vibaya wanavyofanyiwa watoto wetu. Tusiurefushe muda, sasa hivi ni saa ya kufuturu. Kwa hiyo haya niliyosema nadhani yachukuliwe na yafanyiwe kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa.
Hayya ala salah. You lift me up high, spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Love is everywhere, so much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside of me, strengthening my iman. But how I
Goodwill na jamii